Wasiopungua 34 wamefariki na wengine kadhaa hawajulikani waliko kufuatia moto uliolipuka na kuteketeza boti walimokuwa karibu na pwani ya kusini mwa California. Maafisa wamesema kuwa wengi wa abiria walikuwa wanalala ndani ya boti hiyo wakati moto ulizuka mapema jana Jumatatu. Taarifa zinaeleza kwamba wafanyakazi watano wa boti hiyo waliokolewa wakiwa na majeraha madogo baada ya mlipuko huo wa moto. Boti hilo lenye urefu wa takriban mita 20 lilikuwa limetia nanga karibu na kisiwa cha Santa Cruz karibu na pwani ya Santa Barbara. Mamlaka zinaeleza kwamba inahofiwa huenda idadi hiyo ya watu waliopoteza maisha yao ikaongezeka. Serikali ya Uingereza imeanza kampeni kabambe ya kuwasihi wananchi wa taifa hilo kujiweka tayari kwa mpango wa Brexit. Kampeni zilianza rasmi siku ya Jumapili kwa kuzinduliwa kwa tovuti maalum ambayo inajikita zaidi na maswala ya mchakato wa Uingereza kujiondoa kwenye Umoja wa Ulaya. Mabango na matangazo kwenye mitandao ya kijamii yatakuwepo kwa wingi katika siku zijazo na matangazo kwenye televisheni yatarushwa baadaye mwezi huu. Imeripotiwa kwamba kampeni hiyo itagharimu takriban pauni milioni 1. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amesema kwamba kinyume na ripoti za shirika la habari la Reuters, hajawahi kuiuliza serikali ya China bara kumruhusu kujiuzulu ili kumaliza mzozo wa kisiasa unaokabili mji huo. Lam alikuwa akijibu ripoti kuhusu sauti ambayo Reuters ilisema ni yake iliyorekodiwa akisema kwamba angejiuzulu iwapo ingembidi afanye hivyo. Maelfu ya watu wamekuwa wakifurika barabara za Hong Kong tangu katikati mwa mwezi Juni wakipinga uongozi wa Lam, hususan kufuatia mswada uliowataka wafungwa kuhamishiwa China bara na kesi zao kusikilizwa katika mahakama ambazo zinadhibitiwa na chama kinachotawala cha kikomunisti. Na katika tukio lisilo la kawaida, hospitali moja nchini Czechoslovakia imesema kwamba mtoto mmoja msichana alizaliwa na mwanamke ambaye ubongo wake ulikuwa umekufa. Msichana huyo aliyepewa jina la Eliska alizaliwa tarehe 15 mwezi Agosti akiwa na kilo 2.5 baada ya mamake mwenye umri wa miaka 27 kupata majeraha ya ubongo mwezi Aprili mwaka huu baada ya kuwa na ujauzito kwa kipindi cha miezi 16. Kwa kutumia mashine, wahudumu katika hospitali hiyo iliyo ya pili kwa ukubwa nchini Czechoslovakia walimweka hai kwa siku 117 hadi pale mtoto huyo alipokuwa na kufikia kiwango cha kuweza kuzaliwa. Eliska kwa sasa anatunzwa na baba yake.